Kwenye hizi hekaheka zinazoendelea sasa hivi Tanzania kuhusiana na Diamond kuzungumzia scenario ya kujengwa au serikali iweze kusaidia sanaa ya muziki Tanzania, industry ya burudani Tanzania, wajenge arena. E bana, mwanetu kutoka Rock City Mwanza anaitwa H Baba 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 Baba, naye ameweza kuzungumza pia na kumkanda Harmonize na kusema bana, Harmonize amekosea, ilikuwa inatakiwa amsupport Diamond kwa sababu alichokizungumza Diamond ndo kitu sahihi. E bana, mimi nisikupotezee muda na wakati, msikilize hapa H Baba anavyompondea Harmonize.
Oya. Nimeona mjadala huko, nimeona watu mnabishana sana, nimeona mambo ni mengi. Kwa kweli nataka niseme kitu kimoja kizuri sana. Mimi upande wangu binafsi sijaona kosa la Diamond sehemu yoyote. Kazungumza ukweli, kazungumza jambo ambalo litasaidia wengine, kizazi kingine kitasaidia na hao hao wanaotaka kumpinga. Mimi naona muda mwingine Nyadundo, tumia akili. Tumia akili. Tumia akili, usio unakurupuka. Unapokurupuka unajikurupusha, afu inakuja kukuletea shida kwa sababu umeongea vitu ambavyo hata havina maana. Yeye kazungumzia kwa sababu ya industry nzima ya sanaa. Wewe unakuja na mambo yako, oh, ameongea, anataka sionekane yeye ndiye alisema. Wewe ulikuwa wapi kusema? Ulikuwa wapi kuzungumza? Alafu kitu unachozungumza wewe kuswala sijui la vitu ambavyo labda vifanyike, sio vifanyike, vinafanywa kila siku na serikali yetu. Vinafanywa kila siku kwa sababu yale ni maendeleo ya kila siku. Mahitaji yanahitajika, mambo yanaenda. Arena ni jambo la msingi kwa sababu ya sanaa yetu. Tupate wageni, tupate watu, tupate nini. Asiwe kichokuuma nini? Mbona mimi sikuelewi wewe? Wewe una shida gani? Alafu nakukumbusha kitu kingine kwamba bila yule wewe usingetoka. Na bila yule wewe hakuna kitu chochote. Unapotaka kuzungumza tumia akili. Unakurupuka sana, unakurupuka mno. Huwa nakwambia fanya mziki. Fanya mziki. Kama mahusiano yanakuchanganya tulia. Wewe ulijua labda ukiwatibu watu watapotea. Hakuna mtu anapotea. Sema kaga vikiwa tunajadiliana, eti baba kapotea, kapotea, sio kapotea. Mimi naheshimu msiba, naheshimu kipindi ambacho nilichopitia. Kwa hiyo nina heshima na maisha ambayo nimepitia na malezi ambayo nimelelewa na mamangu. Huwezi kuwa na msiba kwa sababu tuku, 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 tuku. Hapana. Lazima uheshimu.